Haleluya, haleluya. Na wasalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Bwana Yesu asifiwe. Ni mtumishi wa Mungu Kaputa Geoffrey, namtumikia Mungu katika kanisa takatifu la Mungu liko Mbinga mjini, Ruvuma, Tanzania. Mungu ametupa neema wana wa Mungu tuweze kuyatafakari maneno ya uzima. Kama ilivyo kawaida, mimi kama mjumbe wa taifa langu la Tanzania nalipenda sana taifa hili, ndio maana nimekuwa nikileta jumbe kwa ajili ya kanisa na taifa kwa ujumla. Hapana jina jingine litupasalo kuokolewa kwalo zaidi ya jina la Yesu. Huo ndio ujumbe wangu. Hapana jina jingine litupasalo kuokolewa kwalo zaidi ya jina la Yesu. Hili ndio jina ambalo tumepewa kizazi na kizazi. Japo wengine watasema kuna majina mengine, sawa, ni kwa sababu tu hawajaamua na hawataki kuamini kwamba jina linaloweza kuokoa watu wote katika uso wa dunia ni jina la Yesu Kristo. Ngoja nikakusomee maandiko. Soma kitabu cha Yeremia sura ya 12 na ule mstari wa 19. Kisha itakuwa ikiwa watajifunza kwa bidii njia za watu wangu, kuapa kwa jina langu, kama Bwana aishivyo vile vile, kama walivyowafundisha watu wangu kuapa kwa Baali, ndivyo watakapojengwa, ndipo watakapojengwa kati ya watu wangu. Bali kama hawataki kusikia, kung'oa nitaling'oa taifa lile na kuliangamiza kabisa, asema Bwana. Kwa nini Bwana anasema hivi? Kwamba kama vile ambavyo watu walijifunza kwa bidii kuapa kwa jina la Baali, ndivyo ambavyo sisi wa Tanzania tunapaswa kujifunza kwa bidii kuapa kwa jina la Bwana. Jina la Bwana lipi? Jina la Yesu Kristo. Mimi ni mtumishi mdogo sana, mtumishi mdogo sana na sina uwezo wa moja kwa moja wa kuweza kuwafikia baadhi ya viongozi wakubwa hata kufikia pengine hata Ikulu. Na uwezo mdogo sana, tena ikiwezekana na kanisa dogo, washirika wachache. Kwa hiyo ni mtu ambaye sina umaarufu wowote, sina umaarufu wowote na huenda sitambulikani, lakini kuna jambo ambalo nataka nizungumze wakati huu kwamba kwa mtu yeyote ambaye ana access, ana uwezo wa kukutana na viongozi wakubwa wa nchi yangu ya Tanzania ama kukutana na rais moja kwa moja, basi ujumbe huu ningeomba ufike. Kwa nini ningeomba ufike? Biblia inasema ya kwamba kama, sikiliza, kisha itakuwa ikiwa watajifunza kwa bidii njia za watu wangu, kuapa kwa jina langu, kama Bwana aishivyo, vile vile kama walivyofundishwa watu wangu kuapa kwa Baali. Ili taifa letu liweze kustahimili, lazima watu wajifunze kuapa kwa jina la Bwana. Kwa nini nasema hivi? Kwa sababu nimekuwa mara kadhaa kadhaa nikisikia viongozi wa serikali na mheshimiwa mama yetu Samia Suluhu Hassan naye akisalimia watu kwa kutumia jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Si vibaya, ni kwa sababu alivyoona au kwa washauri alivyomshauri, lakini kulingana na maandiko, Mungu wetu ni mwenye wivu. Hili ni taifa ambalo analipenda na amelichagua. Watu wanapoinuka na kuanza kuheshimu kitu kingine tofauti na yeye, anachukizwa. Na ili taifa lisipigwe au mama yetu asipigwe, ni vizuri wa karibu wakamwambia kwamba unaposalimia watu kwa jina lingine tofauti na jina hili ni kosa mbele za Mungu. Anaweza kazibiwa yeye au Watanzania wanaweza akaadhibiwa. Yamkini anaweza akawa anatumia hivyo kwa sababu yeye si muumini au si muamini wa jina hili naloliamini, jina la Yesu Kristo. Ni afadhali akashauriwa atafute njia nyingine mbadala ya kuwasalimia watu kuliko kutumia jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa nini? Kwa sababu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania sio Mungu, sio Mungu. Muungano wa Tanzania umewekwa na Mungu. Kwa hiyo ni vizuri sana kuheshimu Mungu, na ndio maana hata rais wetu aliyefariki hayati Magufuli alikuwa anasema sana tumtangulize Mungu. Ni vizuri sana wakaribu wakamshauri Mheshimiwa Rais kwamba kusalimia watu kwa jina lingine tofauti na jina la Yesu. Ni vigumu kwa sababu yeye hatumii jina la Yesu, lakini vizuri basi akasalimia watu kwa jina lingine kuliko kuingiza taifa kwenye laana au kwenye mapigo ambayo hayana msingi na hayana sababu kutokea. Labda unaweza ukasema wewe kwa nini wewe unaambia watu hivyo, kwa nini unamwambia rais hivyo, watakukamata, watakupiga, watakufunga. Nisikilize, kitabu cha Warumi sura ya 13 mstari wa 3, maandiko yanasema, mstari wa 3, kwa maana watawalao hawatishi watu kwa sababu ya matendo mema, bali kwa sababu ya matendo mabaya. Basi wataka usimwogope mwenye mamlaka? Fanya mema nawe utapata sifa kwake, kwa kuwa yeye ni mtumishi wa Mungu kwako kwa ajili ya mema. Mimi ninachokiamini, viongozi wangu wote kuanzia ngazi ya balozi mpaka kwa mheshimiwa rais ni watumishi wa Mungu kwangu, kwa sababu hawatishi watu, wanatawala kwa ajili ya mema. Kwa hiyo sioni haja kwamba wanawatisha watu, kwa sababu sivunji sheria hapa, na nchi yetu imeruhusu mtu kuweza kutoa mawazo yake madam asivunje sheria. Na ndio maana mimi natoa mawazo yangu madam sijavunja sheria, kwamba kusalimu kwa kutumia jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni dhambi, ni ibada ya sanamu. Na viongozi wengi walikuwa wanaingiza taifa la Israeli kwenye mapigo na Mungu, kwa sababu viongozi wengi ukiangalia walikuwa wanaingiza taifa kwenye ibada ya sanamu. Na kitu ambacho Mungu hapendi ni pale ambapo watu wanaabudu sanamu. Taifa likiingia kwenye sanamu, kwenye ibada ya sanamu, Mungu atalipiga taifa lile. Sasa ili tusipigwe, mimi Mtanzania na wewe Mtanzania, tusipigwe. Ni vizuri kabisa Watanzania tukawa tunaheshimu sana. Ni kweli wanaweza kasema this is a secular state, kwamba haiamini habari ya Mungu, haiamini Mungu kama yupo, haiamini. Kama uamini kama Mungu yupo, ndio maana Watanzania wana dini zao. Watanzania wana dini zao, wanaamini Mungu yupo. Unaweza ukasema nchi haiamini Mungu. Nchi bila watu sio nchi. Nchi bila watu sio nchi. Hao unaosema nchi haiamini kama haiamini kwenye dini, haiamini masuala ya Mungu. Nchi sio nchi, haiwezi kaitwa nchi bila watu. Nchi ni watu, watu wana imani zao, watu wana imani zao. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kuheshimu misingi ambayo inaweza ikalipelekea taifa hili likastarehe au likapigwa. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kuonyana kama Watanzania. Kwa hiyo niombe ambao wako jirani wanaweza kumfikia Mheshimiwa Rais, wanaweza kafika Ikulu, niwaombe sana kwa unyenyekevu mkubwa sana. Mimi ambaye sifahamiki, ni mhubiri mdogo au mwinjilisti mdogo yoyote sawa, lakini wenye access, viongozi wa dini wenye access ya kumfikia Mheshimiwa Rais au viongozi wakubwa, mshaurini kwa jambo hili, mshaurini kwamba ni vizuri akatumia jina lingine ili kuto kuingiza taifa kwenye nini, kwenye mapigo makubwa ambayo hayana msingi kutokea, hayana msingi kutokea. Ndugu yangu, mimi ninachokifahamu ni kwamba sheria haitampotea kuhani, mashauri au shauri halitampotea mwenye hekima, kadhalika neno haliwezi likampotea nabii. Tuungane, Tanzania ni yetu sote, isonge mbele. Mungu na akubariki.